Movie imeanza muda wa mchana, jua zuri lile la mchana likiwa linaangaza ndani, na tunamuona binti mmoja hivi kibonge tipwa tipwa kinoma, yani akiwa amejilaza kwenye sofa bwana, na amejilaza siku nzima pale kwenye sofa, na hata snacks analia pale pale alipolala. Yani alikuwa ni mvivu kiasi kwamba hata kuwasha TV, kuamka kuchukua remote kuwasha ilikuwa ni noma, anawashia mguu. Oya. Sasa kuna muda ilikuwa kama anataka kuamka, lakini kumbe alikuwa anaweka vizuri blanketi lake na kurudi tena kujilaza kwenye sofa na kutandika usingizi mwingine. Yani hivyo ndivyo alivyokuwa mvivu dada. Huyu dada alikuwa anaitwa Du Leying na alikuwa na miaka 32, alikuwa hana ajira yoyote kwa miaka 10 sasa. Na miaka 10 yote amekuwa akispendi muda wake nyumbani kwa mama yake. Sasa upande wa pili mama yake, Mrs. Xiao, alikuwa akimwangalia binti yake kwenye CCTV ambazo alikuwa ameziinstall kwa siri. Mama yake kusema kweli alikuwa hafurahii binti yake na uvivu aliokuwa nao, na amekuwa akimwambia mara nyingi atafute kazi, lakini amekuwa mvivu kweli kweli, hataki hata kutafuta kazi yani. Sasa baadaye tunamuona Lu akienda kwa mama yake na kumuuliza mama yake, mama, tutakula nini chakula cha jioni? Kwa sababu anajisikia njaa inamuuma. Yaani yeye ni njaa, kulala ndo kazi zake alizokuwa nazo. Sasa kuna ndugu yake anaitwa Dodo. Dodo akawa amekuja pale na makamera nini, na amekuja kuambia kwamba anatafuta watu kwa ajili ya reality TV show. Na reality TV show maana yake ni kwamba kipindi cha TV ambacho kinaonyesha maisha ya kawaida ya uhalisia. Umeona? Sasa watu gani ambao walikuwa wanawataka ni watu ambao wavivu, hawawezi kufanya chochote kwenye maisha yao, wavivu kupindukia. Ndio maana akawa amekuja hapa kuja kuangalia kama Lu angependa kuingia kwenye hicho kipindi cha TV. Sasa Dodo akawa amekuja pale kwa sababu alijua kabisa kwamba ndugu yake Lu angekubali kushiriki kwenye hicho kipindi. Lakini pia mama yake akaanza kumlazimisha kwamba tafadhali na kuomba ufanye hichi kipindi. Kwa nini afanye? Kwa sababu hela itakayopatikana pale angalau itawasaidia kuendesha maisha yao kwa namna fulani, kwa sababu mama yake alikuwa na kiduka cha vitu vya nyumbani nyumbani, kiduka kidogo tu ambacho sio kwamba kilikuwa kinawaingizia hela za kutosha kivile. Sasa kwa sababu yeye hana kazi, hii ndo kazi ambayo angalau itawasaidia kama familia. Sasa muda ule akati anaendelea kubishana na mama yake, baadaye akawa amekubaliana na mama yake, lakini ghafla bwana akatokea mdogo wake ambaye akawa anamsema vibaya kweli kweli. Anamsema vibaya kwa sababu ya uvivu na kujiendekeza. Sasa kwa sababu ya dada yake akawa amekasirika kweli kweli. Mama yake anatamani binti yake afanye show, lakini dada yake amemsingua na yeye amekasirika, akaamua ageuke na kuondoka na kusema kwamba sitaki hata kufanya hiyo show tena mimi. Sasa akaamua kwenda kukutana na boyfriend wake, angalau kupata hifadhi kwa boyfriend wake, lakini pia akienda kwa mshikaji wake, rafiki yake. Boyfriend wake alikuwa anaitwa Bwana Shan na rafiki yake alikuwa anaitwa Lily. Hao marafiki wakaamua kutoka na kwenda kupata lunch pamoja. Sasa akati anaendelea kupata chakula pale, akivent, yani akitoa ya moyoni mwake, akiongea ni namna gani amekasirishwa na familia yake. Bwana we, mambo yakabadilika. Yakabadilikaje? Boyfriend wake akamwambia anataka waachane kuanzia siku ya leo. Na kwa nini waachane? Kwa sababu amepata mtu mwingine bora zaidi yake. Sasa Lui akawa anamuuliza kwamba ni nani huyo ambaye umempata? Jamaa akawa anagoma kumwambia. Binti akanyoosha mkono chap na kukamata simu ya boyfriend wake bwana na kuanza kuangalia pale. Oya, alichokiona kilishtua maisha yake na akili yake yote pale. Na alichogundua ni kwamba Bwana Sean alikuwa anamcheat sio tu na mwanamke mwingine, lakini na rafiki yake wa karibu ambaye yupo naye hapo hapo. Nani? Lily huyo. Lily akapiga hadi magoti kuanza kuomba msamaha. Lakini sio kwamba tu walikuwa wanachiti, wanalala na nini, lakini bro, Lily alikuwa ameshapata na ujauzito. Na Sean akamwambia kwamba kusema kweli mimi nime move on na mpango wangu ni kumuoa Lily kabisa, kumfanya awe mke wangu. Oya, Luing alikuwa ameumia kweli kweli. Aliumia vibaya mno. Na baada ya kuachana na Bwana Sean pale, aliamua kuondoka na kwenda nyumbani kwao. Lakini kilichomkera zaidi ni kwamba Sean akawa anamuomba awe maid kwenye harusi yao siku ambayo Bwana Sean anamuoa Lily.
Kusema kweli, siku ile Luing alikuwa amekasirika kweli kweli na alikuwa amehuzunika at the same time. Sasa ili aweze kuondoa stress alizokuwa nazo au kuendelea kuzimaintain zile stress, akanamalizia hasira zake kwenye chakula bwana. Kuna watu ambao wakiwa na stress huwa wanapenda kupiga msosi tu, wanaona kwamba msosi ndo unawasaidia bwana. Sasa akaanza kutandika misosi na kila chakula ndio angalau kilikuwa kinampa furaha. Na akati anarudi nyumbani kwao sasa tunamuona akiwa anatandika ice cream. Tayari kigiza kimeshaingia muda ule. Sasa akati anatembea, Luing akawa amepita kwenye kijim fulani hivi kidogodogo tu ambapo jamaa alikuwa na train muda ule, na anaonekana kwa ndani kwa sababu kuna kioo. Sasa hilo jambo likawa limeingia moyoni mwake na kutamani kujaribu siku moja kufanya boxing na yeye. Sasa kama kawaida yake tunaona siku inayofuata Louis akiwa anaamka asubuhi na mama yake amekuja kumwamsha, na alikuwa amelala mpaka sijui mida ya saa ngapi mchana sijui. Kama kawaida Louis amekuwa akitoka kuamka moja kwa moja kwenda kulala kwenye coach tena. Yani ametoka kulala asubuhi sijui mchana huwa ameamka, anachomoka tena kwenda kujilaza kwenye sofa. Hana kitu kingine cha kufanya zaidi ya yeye kulala, kula na kulala. Sasa dada yake yule mdogo wake Ludan siku hii alifanya kitu ambacho hakikuwa mazoea, kwa sababu aliandaa chakula ambacho kilikuwa ni favorite kwa binti yetu, kibonge tipwa tipwa. Akawa amemletea chicken wings. Sasa kuona vile, kusema kweli, Luing pamoja na mama yake wakawa suspicious. Imekuwaje huyu dada mtu ameamua kumletea ndugu yake chakula ambacho anakipenda, akati jana tu alikuwa anagombana naye? Ilikuwa ni wasiwasi kati yao wawili, mtu na mama yake. Lakini bwana, kumbe kweli bwana, dada mtu alikuwa ameandaa bomu, akaja na pepa pale na kusema anataka share zaidi ya Luing kwa sababu yeye amekuwa akicontribute kwenye familia zaidi ya dada yake. Yaani wanaanza kulilia mirathi kabla hata mama yao hajafa. Jamani, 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 jamani. Oya, si mchezo. Akaendelea kumrushia mawe pale bwana. Anaambia kwanza mtu mwenyewe ana miaka 30 na zaidi, bado anaishi kwa mama yake. Sio anaishi tu kwa mama yake, lakini hata kazi hana. Anategemea kila kitu kwenye familia. Sisi ndo tupambane tumletee chakula mezani yeye ale, alafu arudi kulala, mpuzi huyu. Lakini akamsigina zaidi na kumwambia kwamba sidhani hata kama atapata mwanaume wa kumuoa huyu. Mwanaume gani anaweza kumuoa huyu? Kusema kweli, yale maneno yalimuingia Luing na kumuumiza kweli kweli. Isitoshe ametoka tu kuachika kwa boyfriend wake hapo, alafu nyumbani dada yake anakuja kumtia maneno mazito kiasi hiko. Akawa amemind kinoma yani. Lakini zaidi ubaya ubwela ulipoingia ni kwamba mama yake na yeye akawa upande wa nani? Wa dada mtu. Hakuwa upande wa Luing. Oya, Luing akawa amekasirika, akamwaga ile meza ya chakula kila kitu pale. Hasira, akaenda chumbani kwake na kuanza kukusanya mizigo yake bwana. Na lengo lake ni kwamba anaondoka nyumbani. Mama yake alikuwa na wasiwasi kweli kweli kwamba binti yangu anaenda wapi. Lakini at the same time mama yake alifurahi kwamba mzigo unapungua nyumbani. Mama ni mnafiki kuna dadeki zake. Anaona eti yani. Lakini alichokifanya bi mkubwa baadaye akatoa kibunda bwana na kumkabidhi kwamba hichi kibunda kitakusaidia kusogeza mbele maisha yako miezi miwili mitatu hivi. Akamwambia tafadhali tumia hizo hela vizuri kipindi hiki ambacho unaendelea kujitafuta huko unakoenda bwana. Basi Luing akapiga zake suruali moja hivi matata sana kama fundi gereji, alafu na begi lake hapo akasepa bwana. Lakini hakuwa mzembe sana kiasi kile. Luing kumbe bwana akaamua kwenda kutafuta kazi kwenye mgahawa bwana, na akawa amepata kazi. Ingawa walikuwa wanalipa hela kidogo, lakini kichwani mwake akasema nikifanya kazi kwenye mgahawa itakuwa ni rahisi kwa sababu nitakula msosi wa bure hapa hapa. Alikuwa na mahesabu huyu. Oya. Sasa siku yake ya kwanza kazini bwana Luing baada ya kuhudumia watu nini, bosi wake akamwambia aende kwenye gari yake, gari ya bosi wake, yaani aende akamchukulie sigara bwana. Sasa muda ule Luing ameingia kwenye gari ya bosi wake, kuna jamaa mbele yake akawa amesimama na kutaka kuanza kukojoa. Yaani in short alikuwa ameshaanza kukojoa. Kwa bahati mbaya bwana, Luing akajikuta amepiga honi kwenye gari na amewasha taa zote fulu. Yaani kiufupi ni kwamba akawa amemmulika jamaa huyo hapa. Jamaa akawa amemind bwana, akakimbia na kumsogelea Luing pale. Akamwambia ndo nini unachokifanya? Luing akaanza kuomba msamaha pale kwamba Tafadhali naomba unisamehe, mimi sijafanya kwa makusudi, ni bahati mbaya tu kwamba imetokea hivyo, na kuna kitu nilikuwa natafuta kwenye gari lakini nimejikuta tu ghafla nimefanya hivyo. Jamaa kutaka kufanya mambo yawe mengi pale, alichokifanya akafungua mlango wa gari, akazima taa ambazo binti alikuwa ameziwasha na hajui namna gani atazizima, akafunga akasepa zake. Lakini sasa kwa bahati mbaya mwamba alikuwa amesahau gloves zake. Inaonekana jamaa alikuwa ni mtu wa kupigana boxing na nini, akawa amesahau gloves zake pale pembeni. Akati anaenda kukojoa aliziweka juu ya gari jingine pale na kuanza kukojoa pale. Sasa bwana, siku inayofuata asubuhi, Louis akaamua kuwa msamaria mwema bwana, akazichukua zile gloves na kuelekea kwenye gym ili aweze kwenda kuzirudisha kwa sababu zilikuwa zina jina imeandikwa How Queen. Sasa alivyokuwa pale kwa ajili ya kumkabidhi jamaa gloves zake, jamaa akawa ametokea pale, lakini akawa amekutana na msichana mmoja ambaye naye ni club member wa ile gym, anaitwa Luwei. Akamwambia, oya dada, kama unataka kujiunga kwenye gym yetu mimi nitakupa discount, tafadhali jiunge na wewe. Umekuja kujiunga au umekuja kufanyaje? Lakini Luwing akakataa bwana. Na kwa nini alikataa? Kwa sababu alikuwa insecure, yani alikuwa hajiamini yeye kwamba anaweza kufanya gym na mwili wake na alivyokuwa mzito, basi ilikuwa ni aibu kwa kwenda mbele kwake. Sasa bwana, alivyorudi kazini kwake bwana, akawa anaangalia simu yake, na hapo tunagundua Luwing ameanza kuwa interested na bwana Hao Queen, yani yule jamaa aliyekuwa amempelekea gloves zake bwana. Na huyu jamaa alikuwa ni trainer wa ile gym. Sasa binti akawa amempenda kweli kweli, akaingia kumtafuta kwenye mitandao ya kijamii na alivyompata akawa anajaribu kuclick picha yake, kumbe anaibofya bofya mara nyingi, ikawa imelike kweli kweli yani. Na huo mtandao wao wewe akilike, ukibinya mara nyingi nyingi, like zote zile ulizobinya binya zinaonekana bro. Sio kama Instagram ukibinya mara mbili tu au mara nyingi inaonekana mara moja. Sasa jamaa akawa ameshtukia bwana na kuona ile kitu, akamuinvite Luwing kwenda kwenye date pamoja na yeye. Oya, kusema kweli alifurahi sana kuona amekuwa invited kwa ajili ya kwenda kwenye date. Kusema kweli siku ile alikuwa na furaha, hata kazi alikuwa anazibonda kweli kweli. Na rafiki yake alivyoona Luwing yuko kwenye furaha kubwa kiasi kile, akajua kabisa kwamba huyu ameanza kupenda, kwa sababu mtu akianza kupenda bro, furaha ya uso inaonekana tu na mikunjokunjo ya uso ile inaondoka ghafla bro. Lakini baada ya kujua kwamba ni Hao Queen yule rafiki yake, yani mfanyakazi mwenzie, akamwambia tafadhali kuwa makini, yamkini jamaa anataka kukutumia kwa ajili ya personal gain zake, yani kwa ajili ya mahitaji yake binafsi. Sasa siku ikawa imefika bwana, Luwing alikuwa amesimama na kumsubiri Hao Queen akiwa na wasiwasi kweli kweli. Lakini baada ya muda mfupi mwamba huyu hapa bwana akawa ametokea, amekula zake pensi na laba fulani kali na shati ameliachia vifungo nini, afu ndani amepiga kitu cha pink. Yani jamaa ni kwamba alidrip kinoma yani. Luwing alivyomuona alichanganyikiwa, hadi maini ndani yake alikuwa anatikisika, yanatetemeka mbaya, kwa sababu jamaa alikuwa ameng'aa mbaya. Oya, kama vile vile ambavyo rafiki yake Luwing alihisi kwamba mwamba alikuwa anataka kumtumia binti, ni kweli bwana. Kumbe Hao Queen alikuwa anataka kumshawishi Luwing aweze kujiunga na gym, awe memba wa gym yao bwana. Alikuwa disappointed kweli. Luwing alikuwa disappointed, hakufurahia hata kidogo. Akasema live kwamba maisha yake ndio yamekuwa hivyo hivyo, kwamba watu wote wanaojifanya wako na interest na yeye, mwisho wa siku wanakuwa wanataka kitu kutoka kwake. Lakini Hao Queen akamwambia kwamba yeye hampressure. Akamwambia kusema kweli mimi sikupi pressure kujiunga na gym. Watu wote ambao huwa ninawaambia wajiunge na gym sio kwamba ninawalazimisha. Mimi hiyo ni kazi yangu kama ya marketing. Mimi nafanya marketing kwa ajili ya gym ile. Sasa lazima niwaambie watu wote ambao ninakutana nao kujoin kwenye gym. Na muda ule sasa bwana Hao Queen akaanza kumwelezea ndoto zake, namna gani anataka kuwa boxer mkubwa na ana ndoto kubwa kwelikweli za kutaka kupigana na watu wakubwa kwenye industry na kuwa boxer aliyefanikiwa kwelikweli. Oya, Luwing akawa anaona baridi, jamaa akatoa ile shati yake ya juu, sijui koti lake, na kumvalisha binti bwana. Oya, binti akawa amedata na akawa amekubali kujoin ile gym bwana. Sasa baada ya kujoin sasa na yeye muda wa mazoezi ukawa umeanza na akawa anafanya mazoezi kwelikweli, anahudhuria bila kukosa bwana. Na kocha wake alikuwa ni Hao Queens. Jamaa akawa anamcoach, anampa mazoezi. Haikuwa rahisi hata kidogo kwake, lakini kusema kweli alikuwa ameweka juhudi kweli kweli. Sasa trainers wengine walikuwa na watraini wanawake ambao wako very attractive, yani mamodo, wanawake wazuri wazuri, vyembamba, vitoothpick na vitu kaa hizo yani, ambavyo ukikishika kimoja unaweza ukaulia hata nyoka, yani kilivyo chembamba. Watu wembamba mtaniua kwenye comment. Lakini Hao Queen yeye kusema kweli akawa ameamua kuconcentrate na mtu mmoja tu, bibie. Akaamua kweli kweli kuhakikisha kwamba bibie anapiga tize bwana. Sasa siku moja Luwe, yani yule msichana mwingine mnamkumbuka pale mwanzoni kabisa, alimkaribisha kibonge ajiunge. Kumbe bwana amekuwa na feelings za kimapenzi kwa bwana Hao Queen kwa muda mrefu kweli, na hajawahi kumwambia bwana. Sasa siku ile akawa amechukua kibarua na kuandika na akawa amekitia ndani ya gloves. Lakini kwa bahati mbaya bro, aliyetumia gloves siku ile baada ya yule binti kuziweka kile kikatasi chake cha mahaba alikuwa ni Luwing. Na Luwing alivyoona kile katasi akawa ametafsiri kwamba Hao Queen anampenda yeye bwana. Alifurahi kweli kweli kwa sababu alijua kwamba mwamba atakuwa na feelings na yeye. Sasa kulingana na furaha aliyokuwa nayo bro, hadi akawa amevunja kioo cha kujiangalizia kule chooni bwana. Sasa siku kadhaa baadaye Luwing pamoja na members wengine wa ile gym wakawa wanaangalia mechi ya boxing kati ya Hao Queen pamoja na trainer mwingine anaitwa Tian Fu. Wasichana wengine wote pale ambao wamekuwa wakitrainiwa na jamaa bwana Tian Fu wakawa wanamshangilia na kumwadmire kweli kweli, kwa sababu jamaa alikuwa yuko physically fit, yani ana fiziki ya maana, yani ukiona zile abs, yani six packs na vitu kama hizo na nini, yani jamaa alikuwa ni sukari ya warembo. Lakini Luwing yeye alikuwa hamuoni kabisa jamaa, akili yake yote ilikuwa kwa Hao Queen, na aliumia alivyoona jamaa akipigwa pale. Kusema kweli ilikuwa ni nzito. So Hao Queen akawa amefanyaje? Ameshindwa ile game, na Tianfu akawa ndiye atakaye represent gym yao kwenda kwenye mashindano ya boxing. Sasa jioni ile bwana Hao Queen akawa ameenda kupata chakula cha jioni na Luwing. Sasa wakati wako kwenye ile dina jamaa akaanza kuongea ya moyoni ni namna gani amekuwa disappointed on himself kwa kile kilichotokea, kwa sababu ndoto yake ilikuwa ni kuwa professional boxer ambaye anajulikana kweli kweli. Hataki yeye kuendelea kuwa tu mkufunzi, anawafundisha vibonge na vitu kama hizo. Basi akawa anapiga ulabu kweli kweli jioni ile tu kwa sababu alikuwa disappointed. Akawa hawezi hata kwenda nyumbani bro, amelewa, yuko chakali. Luwing kabidi amsaidie jamaa, akamkokota mwamba mpaka getoni kwake. Getoni kwa nani? Kwa Luwing yani. Hey, mnajua kinachoenda kutokea. Oya, he? Ghafla bwana, pombe zikamfanya jamaa amuone Luwing ni mwembamba kinoma yani. Sio kwa ubaya, lakini jamani, mapenzi hayachagui. No matter mtu ni mnene, ni mwembamba, ni mrefu, ni mfupi, kama kuna penzi katikati yake, go for it. Bwana, jamaa akawa amefanikiwa usiku ule kumwaga mayonnaise za kutosha kweli kweli, akiwa ulabu umempanda lakini. Kumbuka sio yeye, na pombe zilichangia. Akamwaga mayonnaise vibaya mno. Sasa asubuhi Luwing alikuwa na furaha, mwili wake mwepesi, ni muda mrefu sana mayonnaise hazijamwagiwa kwake. Sasa akawa ameamka mapema, ameosha sura yake na akawa amepiga makeup sura yake na kurudi kulala ili akiamka Hao Queen asije akaona sura lake lilivyokuwa libovu. Wanawake wanawake nyie. Hai. Sasa akaamka akamwandalia breakfast nini, na mwamba akawa anatandika breakfast pale. Lakini pia Hao Queen akasema kwamba nataka niache kazi. Kwa nini nataka kuacha kazi? Kwa sababu ninaona aibu kwamba mimi ni trainer, lakini trainer ambaye hawezi kushinda hata mechi. Yaani trainer wa kupigwa. Hilo jambo lilikuwa linamuuma sana jamaa bwana. Akaona bora tu aache zake kazi. Oya, subiri kwanza. Ninakuomba ndugu yangu usubscribe. Huo ndo ugomvi wangu kati yangu mimi na wewe siku zote, ni kukuomba wewe usubscribe kwenye hii channel, kwa sababu 80% ya mnaoangalia filamu zetu kwenye channel yetu hamja subscribe. Sasa sijui mnasubiri nini ndugu zangu. Tafadhali subscribe, subscribe. Mtupe nguvu na sisi tunapofanya kazi hii, mimi na timu yangu, tujue kwamba mnatusupport kweli kweli kwa kusubscribe na kulike video. Anyway, ngoja niwaache bwana, tuendelee. Kusema kweli, maneno yale yalimuingia sana Luwing. Mtu anayempenda na kumjali sasa anakata tamaa. Akasema haiwezekani. Alipoenda kazini akaamua kwenda kukopa hela kwa bosi wake bwana, na lengo lake lilikuwa ni kwenda kwa Tianfu ili ampe pesa, ampe rushwa, na Tianfu akataa ile nafasi yake ya kwenda kuwakilisha jimu yao kwenda kupigana ili aende nani? Hao Queens. Akamwambia ninakupa yuan 5,000 ili ukatae nafasi yako na kumwachia Hao Queen aende kufanyaje? Kupigana yeye, tafadhali. Oya, shida ni kwamba Tianfu na yeye alikuwa hataki kwenda kwenye mashindano. Kwa nini alikuwa hataki kwenda kwenye mashindano? Kwa sababu anaogopa kuumizwa, sura yake ni nzuri, hataki itokwe damu bwana. Jamaa fala hili. Akawa amechukua ule mzigo bwana na kuamua kuiachia ile nafasi ili mwamba aende akapigane yeye bwana. Sasa Hao Queen alikuwa amefurahi kweli kweli bila kujua kwamba binti yetu kibonge ndiye aliye sacrifice ili jamaa aweze kupata hiyo nafasi bwana. Sasa kuanzia hapo Liang akaamua kutumia ule muda na alikuwa very dedicated kuweza kumsupport jamaa ili aweze kuwa bora kweli kweli. Akawa anampikia chakula bora, chakula kizuri, kile chakula cha afya ambacho Dr. Janabi anashauri ili jamaa awe na afya nzuri na awe strong na aweze kupigana na kushinda huko mbeleni anakoelekea. Bro, hata usiku jamaa akiwa anafanya mazoezi ya kujiandaa na mapambano haya ya mbeleni, binti alikuwepo pale kumsupport. Yani in short ni kwamba binti alikuwa kumsapoti kwenye kila nyakati, kwa sababu alikuwa anajua huyu ndo mpenzi wake bwana. Kumbuka jamaa amemwaga mayonnaise juzi tu hapa. Sasa Haikun akawa amefanikiwa kupunguza hata ule uzito, kupata ule uzito unaotakiwa kwa ajili ya ile pambano ambalo liko mbele yake. Alifurahi kweli kweli, na kwa sababu ya furaha ile akawa amemkumbatia kweli kibonge wetu na kumuinua jamaa. Ule uzito wa kibonge hakuuona bro. Sasa bwana, siku ya mashindano ikawa imefika bwana, lakini kuna kitu kikawa kimemkela sana Luing. Akawa amekiona kitu cha ajabu baada ya kuona Hao Queen akawa anapewa rushwa na baba yake na kijana atakayepigana naye ili ashindwe na yule kijana wa huyu mzee aweze kumtandika bwana. Oya, hilo jambo lilimuumiza sana Luing. Kwa nini? Kwa sababu amesacrifice. Kumbuka alienda kukopa hela ili amsaidie jamaa aingie kwenye haya mashindano. Akaamua kumwambia ukweli bwana, tafadhali bwana, hutakiwi ku give up on your dreams. Wewe ndoto yako kubwa ni kuwa professional boxer. Sasa hivi vihela ambavyo unapewa na hawa watu, tafadhali visije vikakuharibia maisha yako. Lakini bwana, mambo yakawa tofauti kwa sababu Hao Queen akamwambia kwamba hebu kuwa na reasoning za maana, fikiria kwa uhalisia kabisa. Hata nikijaribu kwa namna gani, hata nipambane vipi, mimi sitoweza kufanikiwa na sitoweza kupata hela nyingi kiasi hiki ambacho nimepewa na huyu mzee, so siwezi kuacha hela rahisi kama hizi. Hii ni easy money kwangu. Oya, ndio pale watu unaowaamini sana kwenye maisha ndo hao hao ambao huwa wanakuangusha vibaya mno. Bwana we, kibaya zaidi Hao Queen akaamua kuharibu kabisa. Akamwambia kwamba kwanza mimi na wewe hatuna mahusiano, na kushangaa unavyolazimisha mahusiano katikati yetu. Siku zote mimi nimekuwa nikikuchukulia wewe kama assistant wangu tu, yani wewe ni msaidizi kwangu. Na muda huo akamwambia haya, sepa, toka, ondoka. Bro, Luing aliumia kweli kweli. Na muda wa pambano ulipofika kama kawaida, Hao Queen akaamua kupoteza bwana, akatandikwa kweli kweli, KO raundi ya kwanza, yeye amevuta mpunga wake, jamaa amevuta ushindi. Sasa bwana, Luing alikuwa na hasira kwamba jamaa amemtumia. Akamerudi ofisini kwake, na alipofika ofisini kuna jambo la ajabu lilikuwa limetokea pia. Bosi wake alikuwa amelewa na bosi wake akawa ameanza kumuharass. Anasema unaniharas kingono. Akawa amekasirika bwana. Akawa ametoka na kwenda polisi kwenda kuripoti kile ambacho bosi wake ametaka kumfanyia. Sasa Dodo rafiki yake akawa amekuja polisi kwenda kumsaidia ili kuweza kuimaliza ile issue bwana. Na kusema kweli lile jambo likamfanya Luing apoteze kazi yake na sasa hana ajira. Na Dodo hakuwa rafiki yake tu, mnamkumbuka Dodo pale mwanzoni, ni ndugu yake ambaye alikuwa anataka aingie kwenye reality show, na sasa akamwambia sasa kwamba nimekubali kwa sababu sina ajira, nitafanya nini? Nitaingia kwenye reality show yako wewe. Sasa bwana, filming ya ile reality show ikawa imetokea. Lakini sasa show wakati wanailaunch, kuna kitu kikawa kimemshtua sana Luing. Akawa amegundua kwamba walikuwa wana criticize, yani wanamcheka personality yake. Walimuona kwamba hana confidence, alikuwa ni mtu ambaye ni lazy kweli kweli, yani ni mvivu kuliko mtu mwingine yoyote. Wakawa wanamjaji kweli kweli. Lakini mambo yakawa mabaya zaidi, timu ya production ikawa imeonyesha kipande ambacho alikuwa anabishana na mama yake bwana, na kumuonyesha kwamba ni mtu ambaye hana shukrani, ana miaka 30, anaishi kwao, mama yake amemsaidia. Sasa Sasa kile kipande bwana kilikuwa kiko edited sana sana. Na kilionyesha vitu ambavyo kusema kweli havikuwa vya kufurahisha. Watu wakaanza kumcheka bwana na kumletea dharau za kweli kweli pale. Sasa kwa sababu ya yale yote yalikuwa yanaendelea, Louis akajifanya amezimia stejini pale pale bwana. Oya, lile jambo likawa limemuumiza kweli kweli, na akawa amehisi yuko humiliated vibaya mno na amedhalilika kweli mbele za watu, na televisheni ujue inaangaliwa na watu wengi sana, na alikuwa live pale. Sasa bwana akawa ameamua kubadilisha maisha yake. Akawa amesema kwamba nitarudisha confidence yangu na nitakuwa imara zaidi ambavyo watu wamekuwa wakiniona bwana. Sasa Louis akaanza kufanya mazoezi, kutrain. Akawa ana train vibaya mno, anakimbia kwenye vilima, anaenda gym kule, anapiga mazoezi mazito mazito. Oya bro, aliamua kweli kweli yani. Na akawa amepata kocha mwingine anaitwa Liang. Oya, baada ya kupambana kweli kweli, ukawa umeshapita mwaka mzima na sasa amefanikiwa kupunguza kilo 50. Oya, kilo 50 sio ndogo mzee. Hii kilo 50 si mchezo. Na akawa amepewa cheti na ruhusa ya kuweza kucompete kama boxer sasa. Sasa baada ya kuwa impressed na uwezo wa Luing, kocha wake Liang akamwambia kwamba sikiliza, sasa kuna mechi inakuja hapo, wewe utakuwa substitute, utaingia kwenye mechi kama wale waanzilishi tuseme. Na akawa amefly kweli kweli kwamba ataenda kupigana. Sasa muda mfupi baadaye baba yake na Luing akawa amemfuata na kumwambia, tafadhali binti yangu, naomba uje utusaidie kwenye duka la familia bwana. Sasa wakawa wameenda kupata lunch yeye na baba yake. Baba yake akamwambia kwamba binti yangu, umenifurahisha sana na umenipa raha sana, na boxing imebadilisha maisha yako. Jiangalie ulivyo kwa sasa. Umebadilika physically, umebadilika mentally, umebadilika, yani umekuwa mtu wa tofauti kweli kweli. Angalia ulivyokuwa na afya, angalia ulivyokuwa mrembo sasa. Hakuna mwanaume atakuja kwako kwa ajili ya kukuchezea chezea na kutaka anayoyataka. Atakuja kwako kwa sababu ya urembo wako binti yangu. Yaani mzee ni alimwagia maua ile mbaya yani. Sasa kwa sababu ya maneno ya baba yake, Louis akaamua kurudi nyumbani kwao na kuendelea kusimamia na kusaidia usimamizi wa dukani kwao pale. Siku moja kuna jamaa mmoja akawa amekuja ambaye alikuwa anakuja ku exchange vile visoda. Unakumbuka vile visoda vilikuwa vina zawadi. So alikuwa anakuja ku exchange kisoda na kinywaji cha bure bwana. Oya, kwa surprise bro. Huyu jamaa hakuwa mtu mwingine bali nani unajua? Hao Queen bwana. Hao Queen amekuwa mtu wa tofauti kweli kweli. Ameacha boxing kabisa na sasa anafanya kazi kama saidia fundi kwenye maeneo ya majengo na vitu kama hizo. Sasa Hao Queen alivyomuona Luing, bro, akaona aibu kweli kweli kwa vile alivyokuwa. Jamaa akaanza kukimbia. Lakini kwa sababu Luing alikuwa sasa hivi yuko fit, akiwa amebeba kreti la soda, akaanza kumkimbiza bwana. Akamkimbiza kinoma mwanangu, mpaka jamaa akaishiwa pumzi bwana. Ikabidi wakae sehemu na kuanza kuongea. Sasa Luing akamkaribisha jamaa kuja kuangalia mechi yake ya kwanza kama professional boxer sasa. Hao Queen kusema kweli alikuwa yuko shocked sana, na alimuona binti amebadilika kweli kweli. Binti amekuwa mrembo, amekuwa na afya nzuri, amekuwa mwembamba, yani sasa anaenda kupambana kama professional boxer kwenye championship. Na hiyo ndio ilikuwa ndoto yake yeye bwana. Lakini sasa angalia mtu ambaye alikuwa anamdharau ndio amebeba ndoto kubwa ya kwake. Sasa jamaa akakataa bwana invitation kwa sababu tu ya aibu na dharau zile ambazo alimletea ubinti kipindi kile bwana. Sasa siku ya mechi ikawa inakaribia, Luing akawa anaongeza mazoezi, akawa anapiga mazoezi magumu. Yani oya bro, sijui nikuelezee nini. Yani nilikuwa anapambana kinoma. Siku moja wakati anafanya jogging, anakimbia kimbia, anapiga tize la kukimbia, akawa amepishana na Sean. Mnamkumbuka Sean eh? Sean alikuwa ndo yule boyfriend wake aliyemkataa, alicheat na nani? Na rafiki yake Lilian. Jamaa hakumgundua kwa sababu tu binti alikuwa amebadilika kweli kweli na yuko fiti kweli kweli. Akahisi kama huyu mtu namfahamu, akageuka na kumwangalia, lakini yeye akawa amepita bwana. Siku ya mechi ikawa imefika. Luing itakiwa apambane na Hongxia. Huyu demu alikuwa ni mbaya kinoma. Alikuwa anashinda kwa KO mara nyingi sana. Na mpaka leo anakuja kupigana, ameshapigana mara 10 na ameshinda mfululizo mara 10. Na Luing leo ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kupigana professional boxing. Ilikuwa ni challenge kubwa sana kwake eh. Sasa this time around kocha wake Leong akamwambia kwamba mko tofauti hapa. Mwenzio ana experience zaidi yako. Sasa unatakiwa kutumia skills nilizokufundisha. Lakini alichomwambia kwamba hakikisha haukubali kurusha taulo vyovyote itakavyokuwa. Maneno ya Luing anamwambia kocha wake kwamba akiona amepigwa namna gani asije akarusha taulo, yeye anataka kupigana mpaka damu ya mwisho. Sasa mechi ikawa imeanza bwana, tension ikawa ni kubwa sana. Luing mwanzoni mwanzoni akawa ameonyesha matumaini bwana, lakini ghafla bwana yule demu akaanza kumtandika bwana, kwa sababu yule demu alikuwa na spidi na nguvu za ajabu kinoma yani. Basi ikabidi apambane kweli bwana. Baadaye akaweka defense bwana. Akaweka defense kiasi kwamba ngumi nyingi zikawa zimeingia akizizuia bwana. Na bahati nzuri ikawa imekuja nini, muda wa mapumziko bwana. Damu zinamwagika bwana. Na akawa na struggle vibaya mno, damu zimejaa kwenye vesti yake. Kocha wake akawa anamwambia kwamba tafadhali bora usarende tu, yani surrender sasa. Lakini Luing akamwambia hapana, haiwezekani, sitaki, nitapigana mpaka mwisho. Akamwambia nitamaliza raundi zote kwa damu na maji, kwa gharama yoyote, lazima raundi zote ziishe. Sasa raundi ya pili ikawa imekuja bwana. Luing alikuwa ameumizwa kweli kweli, na aliumiza kiasi kwamba alikuwa hawezi hata kusimama vizuri. Lakini Leon kocha wake alifurahia sana kwamba binti ameweka juhudi na ameamua kweli kupambana na kweli anautaka mchezo bwana. Akamwambia tafadhali sasa focus kwenye upande wa kushoto. Focus zaidi na hizo punches za kushoto. Sasa ikawa imefika raundi ya tatu na ya mwisho hizi. Mchezo wao ulikuwa na raundi tatu tu. Na Luing akawa ametumia muda mwingi sana kujidefend. Kuna wakati bwana akawa amedoji hivi, ameikwepa ngumi alafu akamtandika yule mwenzie ngumi ya mbavuni ya maana kweli. Lakini yule mwanamke mwingine bro alikuwa ni mpiganaji kweli. Ghafla kwa haraka kama amerecover bwana na kumtandika ngumi ambayo binti yetu akaenda moja kwa moja chini. Na Luing kusema kweli ukimwangalia pale ile ndio ilikuwa mwisho. Akiwa amelala pale chini bwana, akaanza kureflect na kukumbuka maisha yake ya zamani. Na akanakumbuka kwamba yeye amekuwa anaonewa nyakati zote. Akakumbuka pia alivyomwachia urithi wote dada yake baada ya kugombana naye sana siku ile, yule dada yake Ludan. Akakumbuka alivyokuwa maid kwenye harusi ya rafiki yake. Sio rafiki yake tu, lakini rafiki yake pamoja na ex-boyfriend wake. Akakumbuka ambavyo Haukwen alivyomfukuza na kumwambia kwamba yeye ni msaidizi wake tu. Akakumbuka kwenye show ya ndugu yake ile yule Dodo mpaka alipojizimisha kwa makusudi. Na akakumbuka alivyotaka kujiua, alivyotoka kwenye show ya Dodo bwana. Kumbe alivyotoka kwenye show ya Dodo alikuwa anataka hata kujiua kabisa. Lakini akasema sasa angalau nishinde hata kitu kimoja tu kwenye maisha yangu. Akaamua kuinuka kwa ajili ya kwenda kupigana bwana. Na ile anataka kuinuka, kocha kama amemaliza mechi bwana, na kengele ikawa imegongwa. Akawa amelazimisha kupigana lakini ikawa haiwezekani. Ni kweli ile mechi alikuwa ameshindwa, lakini kilichokuwa kimejengeka ndani yake kilikuwa ni kikubwa kweli kweli. Na kwa sababu ya courage yake, watu waliokuwa wamemzunguka pale wakaanza kumpigia makofi bwana. Hata familia yake ikawa imempigia makofi kweli na kumwambia kwamba wewe ni noma. Ulitakiwa upigwe tangia raundi ya kwanza, lakini umepambana mpaka raundi ya mwisho. Na walivyorudi kwenye vyumba kule, Liang akamwambia leo umeperform kuliko siku nyingine yoyote. Hii ndo fight yako bora zaidi ambayo nimeshawahi kuiona. Sasa Luing akati anatoka kwenye uwanja wa vita, akawa amekutana na Hauquin bwana. Hauquin akawa amemwalika waende dina pamoja na kumwambia tafadhali naomba turudishe mahusiano yetu. Lakini Luing akagoma bwana, akamwambia sitoweza. Ni siku nikiwa na mudi nzuri labda nitakuconsider, lakini leo tafadhali naomba uniache. Bro, alikuwa amepigwa kiasi kile, lakini akatoka pale anakimbia, yani ana jog kwenda nyumbani bro. Imagine ametandikwa kiasi kile, lakini ameamua kupiga mdogo mdogo mpaka home. Na ile ilikuwa ni mara yake ya kwanza kupost kwenye social media na kusema kwamba kukataliwa kwangu ndiko kuliko unifanya niweze kuyashinda yote ya dunia. Sasa movie inavyoisha bro, inaonyesha Luing. Sasa hapa tunamwita kwa jina lake la uhalisia, anaitwa Jialing. Oya, Jialing kumbe akati anacheza hii filamu, hii filamu haijachezwa na watu wawili bro. Amecheza yeye mwenyewe. Ni kweli alikuwa kibonge pale, na kwa ajili ya hii filamu akaamua kupambana na kupunguza uzito wake wote bro. Na alifanya mazoezi ya miezi 11 ili aweze kupungua mpaka hapo alipofikia kwa ajili ya kumalizia filamu hii. So filamu hii mwanzo ilishutiwa akiwa ni kibonge kweli kweli, lakini mwishoni imeshutiwa akati ni yeye mwenyewe ile mbaya. Na ni kweli za kilo 50 si mchezo. Na hii movie inaonyesha kwamba hakuna kitu kinachoweza kukuzuia kwenye maisha.
Ukiamua kupambania maisha yako kweli kweli bro, umeamua kwamba mimi ninayapambania kinoma noma yani. Hakuna mwanaume, hakuna mwanamke au maskini unaweza kukuzuia. Msema leo nataka mimi niwe tajiri, hakuna kinachoweza kukuzuia bro. Ni wewe tu kuamua yani, na kusema kwamba mimi nitapambania ndoto yangu. Pambana uwezavyo dada, utafikia. Kama umefika mpaka hapa mwisho kabisa kwenye hii filamu, nina uhakika umeipenda na ninakuomba ulike video hii, lakini pia kama umeipenda hakikisha una subscribe kwenye hii channel yetu, kwa sababu kila siku tunakuletea chuma, kila siku ya Mungu tunakuletea chuma, kila siku ya Mungu tunakuletea chuma, hatupoi kwa ajili yako. Oya, nawapenda ile kinoma noma.